Kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa uko nami Adamu Hussein, na tunaendelea kutazama mengi yanayojiri huko ulimwenguni, lakini tumtazame rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ambaye anasema kwamba maisha ya watu yamekuwa hatarini zaidi kutokana na mashambulizi ya Urusi, na wakati huu ambapo wao wameamua kufanya mashambulizi ambayo kwa kiasi kikubwa katika uwanja wa vita yamekuwa polepole kuliko ilivyotarajiwa. Wiki kadhaa baada ya mashambulizi ya kijeshi ya Ukraine kutaka kutoa tena maeneo yanayokaliwa na Urusi, baadhi ya watu wanaamini hii ni filamu ya Hollywood na wanatarajia matokeo sasa hivi. Sio, aliambia shirika la habari la BBC akisema kwamba kilicho hatarini ni maisha ya watu. Ukraine inasema mashambulizi yake kukabiliana na mashambulizi yamevikomboa baadhi ya vijiji, lakini kufikia sasa katika eneo la kusini la Zaporizhia pamoja na Donetsk upande wa mashariki, Zelensky amesema harakati za kijeshi haziendi kirahisi kwa sababu kilomita za mraba 200,000 sawa na maili za mraba 77,220 za eneo la Ukraine zilichimbwa na vikosi vya Urusi. Chochote ambacho wengine wanaweza kutaka, ikiwa ni pamoja na majaribio ya kutushinikiza, kwa heshima zote tunasonga mbele kwenye uwanja wa vita jinsi tunavyoona kuwa ni bora, Bwana Zelensky aliongeza. Hata hivyo, kauli hii inakuja baada ya Joe Biden, rais wa Marekani, kumtaka Bwana Volodymyr Zelensky kuhakikisha kwamba silaha alizopewa zinampa ushindi, na ndio maana akasema kwamba ingawa kuna wale ambao wanawashinikiza katika kupata ushindi, lakini anadai kwamba si rahisi kama wanavyofikiria. Aidha, alisisitiza haja ya Ukraine kupewa dhamana ya usalama kutoka kwa NATO, lakini akasema hatimaye lengo lilikuwa wanachama wa muungano wa kujihami. Katibu mkuu wa NATO aliweka wazi wiki hii kwamba hakuna mpango ulio mezani wa kutoa mwaliko kwa Ukraine katika mkutano wa kilele wa mwezi ujao nchini Lithuania. Jens Stoltenberg anajua msimamo wangu, kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema. Tumewaambia mara nyingi, msigonge ardhi kutoka chini ya miguu yetu. Kiongozi huyo aliwasilisha kesi tena kwa Ukraine kupokea ndege za F-16 ambazo zimetengenezwa Marekani, na anasema anaamini marubani wa kivita wanaweza kuanza tena mazoezi mara moja tu katika mwezi wa Agosti, na kwamba ndege za kwanza zinaweza kufika katika muda wa miezi 6 au 7. Zelensky alikuwa akizungumza na BBC kuadhimisha kongamano la kufufua Ukraine mjini London ambalo linaangazia jukumu la sekta ya binafsi katika kujenga upya nchi yake. Baadaye alizungumza katika mkutano huo pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak, ambapo alisema uchumi wa Ukraine ulishuka kwa asilimia 29.2 mwaka 2022, na mapema mwaka huu Benki ya Dunia ilikadiria gharama ya ujenzi ya ufufuaji kuwa ni bilioni 411 dola ambazo ni sawa na euro bilioni 339. Kiongozi huyo amesema kwamba msaada unaohitajika sio tu kwa ajili ya kupona bali kwa ajili ya mabadiliko pia. Hata hivyo, Bwana Zelensky amesema kwamba hatua za haraka za kufanywa wakati huu mara moja ni pamoja na kutafuta maeneo ya kuishi kwa watu wa Ukraine, lakini kujenga upya bwawa la Kakhovka lililoharibiwa na kusambaza mtandao wa nishati. Lakini kwa kiwango kikubwa tunazungumza juu ya mabadiliko ya Ukraine, alielezea. Hii ni Ukraine sio tu kwa nishati yake na kilimo na maeneo ya viwanda, lakini kwa mageuzi yake tunaweza kuona. Alizungumza juu ya uboreshaji wa digitali wa Ukraine pamoja na mageuzi ya mahakama na kupambana na rushwa. Nilipomuuliza jinsi mwisho wa vita tulivyokuwa katika hatua hii, aliweka wazi kwamba ushindi kwenye uwanja wa vita ni muhimu na kwamba Ukraine haitaketi kamwe yeyote ambaye alikuwa rais huko Moscow ikiwa Urusi itabaki kwenye ardhi ya Ukraine, anasema Volodymyr Zelensky, ambapo alikuwa akizungumza na baadhi ya vyombo vya habari likiwemo shirika la habari la BBC. Haijalishi tunasonga mbele kwa kiwango gani katika mapambano yetu, hatutakubaliana na mzozo uliogandishwa kwa sababu hiyo ya vita. Hayo ni maendeleo yasiyotarajiwa kwa Ukraine. Urusi ilitangaza siku chache zilizopita kwamba imehamishia silaha zake za kinyuklia huko Belarus, na Rais Joe Biden akaonya kuwa hili ni tishio la Bwana Vladimir Putin kuzitumikia ni za ukweli. Kwa hivyo Bwana Zelensky alisema kwamba kuhusu tishio la Bwana Putin, amekuwa hatari kwetu, Tangu mwaka 2014 alipotuchukulia eneo la kwanza la wilaya zetu, hasa eneo la Crimea. Atazungumzia matumizi ya silaha za nyuklia. Nadhani hayuko tayari kufanya hivyo kwa sababu anahofia maisha yake anayoyapenda sana. Lakini hakuna namna, ningeweza kusema kwa uhakika, hasa kuhusu mtu asiyekuwa na uhusiano wa kweli ambaye katika karne ya 21 alianzisha vita kamili dhidi ya jirani yake. Pia maoni ya Rais ZELENSKY kuhusu Bwana Putin kuambia watu katika mkutano wa kimataifa huko St. Petersburg wiki iliyopita kwamba ilikuwa aibu kwa watu wa Kiyahudi. ZELENSKY alipoteza jamaa zake wengi katika mauaji ya Holokausti, ikiwa ni pamoja na babu yake, na hivyo moja kati ya watu ambao anawaona ni watu hatari katika ulimwengu huu ni pamoja na rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio anayoyazungumza Bwana Volodymyr ZELENSKY, rais wa Ukraine, ambapo anaelezea jinsi wanavyoendelea kupambana na Urusi katika ardhi yao ya nyumbani ya Ukraine na jinsi ambavyo makombora wanayorusha ama mashambulizi walioyaanzisha katika siku zichache zilizopita yanavyoenda polepole na jinsi Urusi inavyojibu mashambulizi hayo. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.